Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Asante kwa kuweza kutenga muda wako ndani ya kipindi Maisha ya Akhera, tunapokujuza, kueleza na kufafanua matarajio yako katika maisha ya akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, na tukiendelea mbele ndani ya studio tuko naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Karibu sana Sheikh wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika halaka iliyopita tulisema kuwa tutagusia sababu ambazo hufika mtu kupata adhabu ya kaburi, ila kabla hatujagusia hizi sababu, ningependa utufahamishe katika Quran, je, kuna aya zozote ambazo zinazungumzia kuhusiana na swala zima la adhabu ya kaburi?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, katika Quran zimekuja aya, lakini nitakwamia kwa aya mbili peke yake. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia juu ya watu wa Firaun pindi walipomkosea Nabillahi Musa alayhi salam, na pindi walipokuwa ni wenye kutaka kuwavamia na kuwatesa Banu Israil. Na Firaun alipokuwa akiwaongoza, walipofika katika bahari, watu wa Musa pamoja na Banu Israil wakasema inna lamudrakun, kwa hakika sisi tushaangamia, hawa washatuwai wako nyuma. Sasa Banu Israil katika hali kama hiyo, mbele yao bahari, nyuma yao jeshi la Firauni na watu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia miujiza Nabillahi Musa alayhi salam na kumpatia yaqeen, akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, kalla, haitakuwa, hatutaangamia.
Naam.
Yani huko tulipotoka tukaletwa mpaka hapa, Mwenyezi Mungu atuangamize, haiwi hivyo, sivyo ninavyomjua Mola wangu vile alivyo. Inna ma'iya rabbi sayahdin, kwa hakika Mola wangu atakuwa na mimi na atakuwa ni mwenye kuniokoa na kuniongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabillahi Musa kuchukua bakora lake na kupiga kwa bahari. Maji ya bahari ilipopigwa ikafunguka njia, wakapita. Na Banu Israili waona ile muujiza mbele yao, Mwenyezi Mungu amefungua njia kwa bahari. Walipopita, mtu wa mwisho alipotoka Banu Israili na jeshi la Firauni lishaingia ndani ya bahari, mtu wa mwisho akishatoka na jeshi, mtu wa mwisho ashaingia, basi Mwenyezi Mungu akaamrisha maji irudi vile vile, wakaangamia pale, wakawa ni wenye kuuawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba watakuwa ni wenye kupata adhabu ndani ya hali kama hiyo, na hali hiyo ya barzakh haijalishi adhabu na fitna ya kaburi itamfikia mtu sawaan awe amezama, amechomeka, amezikwa ndani ya kaburi, mwili wake umeliwa na mnyama, fitna na adhabu itamfikia kwa njia yote ile. Na hii aya ni ushahidi. Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Ghafir, wahaqa bi ali firauna sua aladhab, na ikawafikia Firauni na watu wake adhabu iliyokuwa mbaya sana. Annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, Mwenyezi Mungu asema kila inapofika asubuhi na jioni hufunguliwa adhabu ya moto wa Jahannam asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na kiyama siku itakaposimama watakuwa ni wenye kuingizwa adhabu ilikuwa kali zaidi. Aya hii angalia vile Mwenyezi Mungu anavyotueleza, sema asubuhi na jioni wako katika adhabu, na kiyama kitakaposimama wataingia adhabu ilikuwa kali zaidi. Hii aya ulama wakatumia kama dalili ya kwamba adhabu ya kaburi na fitna ya kaburi itamfikia mja sawaan awe amezikwa katika ardhi au amezama baharini au ameliwa na mnyama ama ameungua akachomeka, na haijalishi mtu hali yake vile itakavyokuwa, lakini hayati ya barzakh humfikia mtu katika hali yoyote. Ama aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika Qur'ani hali ya mtu kupewa thabati katika dini, na aya hii imefasiriwa katika hadithi al-Bara ibn Azib, Mwenyezi Mungu aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu asema atawapatia thabat na kuwapatia waumini kuwa na msimamo na kuwa katika njia hiyo fil hayati, wale walioamini fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na maisha ya akhira.
Maisha akhira, hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hali ya mu'min anapokuwa ni mwenye kuulizwa maswali kaburini, akiulizwa man rabbuka, sema rabbi Allah, ma dinuka, sema dini alislam, man nabiyuk, nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Huyu mu'min aliweza kujibu maswali haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuashiria katika Qur'ani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. Wa fil akhirah nakusudiwa ni maswali ndani ya kaburi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akishazika masahaba alikuwa akisema isalu li akhikum thabat fa innahu lana yusal. Kwa hivyo hizi aya mbili nafikiri tosha kutupatia taswira ya kwamba fitna ya kaburi na adhabu ya kaburi ipo katika Qur'an kama ushahidi. Naam.
Naam, vile vile tugusie iwapo kuna hadithi yoyote ambayo imethubutu kutaja kuhusiana na swala hili la adhabu ya kaburi.
Taib, hadithi zimekuja nyingi lakini nitakomea kwa hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha. Asma ni binti wa Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhuma na ni dadake Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Asema na hadithi kwa kutoka Sahih al-Bukhari. Asema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa mawaidha, akazungumza juu ya fitna ya kaburi na mitihani inayompata mja ndani ya kaburi. Hali kama hiyo, dhajja almasjid, msikiti, watu wote msikitini wakaanza kulia, na ikawa ni watu, yani watu hulia kwa sauti kwa sababu hali nzito. Katika hali sasa, mmoja katika masahabi alikuwa pale hakujua, kwa sababu hakujua kwa nini watu wanalia, kwani Mtume amesema lipi la ziada? Kila siku huzungumzia juu ya kaburi, lakini leo ameongeza nukta gani ambapo watu kuchangamka msikiti na kila mmoja kulia kwa sauti na kushtuka. Akamuuliza mmoja katika sahaba, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubariki, hebu niambie, kwani Mtume amesema nini ndani ya kaburi? Yule sahabi akasema, Mtume sallam yuko pale mbele amesema ya kwamba nyinyi mtapata fitna ndani ya kaburi yenu, na maswali mtakapoulizwa itakuwa ni mtihani mkubwa, kana kwamba fitna itakayopata mmoja wenu pindi atakapokutana na Masihi Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema a'dham fitna, fitna kubwa Mwenyezi Mungu aliyoumba ni fitna ya Masihi Dajjal. Sasa fitna iliyo kaburi, iliyomo ndani ya kaburi ni sawa na fitna ya Masihi Dajjal, hali ya uzito vile ilivyo na fitna vile itakavyokuwa. Sasa hii ni miongoni mwa hadithi yenye kupatia ishara kwamba fitna ya kaburi ipo. Ama adhabu ya kaburi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kusafiri na akapita njia mahali, hadithi ilivyokuja Abdullah ibn Abbas, akaona watu, akapita mbele ya kaburi mbili, akaona hali yao, akapata Mwenyezi Mungu akamtolea pazia, akapata kuyasikia yale aliyoyasikia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabir, hawa wawili aliyomo ndani ya hii kaburi na aliyomo ndani ya lile kaburi, wote wawili sasa wanapata adhabu, na sababu yao kupata adhabu ni sababu ndogo, ilikuwa wezana kuepukana naye haya mambo, lakini walifanya haya mambo. Tutakuja tutafafanua hadithi hii zaidi katika sababu ya kupata adhabu ndani ya kaburi. Hadithi nyingine, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina alisikia sauti wakati jua ilipokuwa inashuka, na watu hufunguliwa, wale watu waovu hufunguliwa milango ya moto wa Jahannam asubuhi na jioni, kwa ushahidi wa Qur'an, kama tulivyotaja katika kisa ya watu wa Firaun fi surati Ghafir. Ama hii hadithi sahihi, ilipofika jioni, jua ilipokuwa lazama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusikia sauti ya ajabu, watu wakilia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wale ni Mayahudi waliozikwa ndani ya makaburi zao wakipata adhabu jioni. Kwa hivyo jioni na asubuhi watu hupata adhabu zaidi, na hizi ni mifano tosha katika hadithi, japokuwa hadithi ziko nyingi na tutakuja tutafafanua baadaye katika sababu zenye kupelekea watu kupata adhabu ndani ya kaburi.
Naam, umegusia kwamba nabia yetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuona yanayotendeka katika kaburi.
Allahumma salli. Naam.
Je, katika tuseme viumbe wengine kuna nani ambaye anaweza au ana uwezo wa kusikia au kuiona adhabu ndani ya kaburi?
Mwanzo hakuna mtu aweza kuwa na uwezo wa kufanya jambo bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyeshwa hali ya baadhi ya watu waliomo ndani ya makaburi zao, ni Mwenyezi Mungu ndo ametaka amuonyeshe, na hatujui kwamba kuna mwanadamu mwingine ambaye aliweza kuonyeshwa ilmu lghaib ya kaburi. Hii ni ilmu iliyofichika mpaka Mwenyezi Mungu akuruhusu, na katika viumbe ambavyo waliopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu akawaondoshea pazia wakawa ni wenye kuona hali ya watu waliomo ndani ya kama kaburi, basi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ama viumbe kando na viumbe vingine, kila kiumbe hujua hali ya mtu akiwa ndani ya kaburi akipata adhabu, isipokuwa mwanadamu na jini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule mtu mwovu aliyemuasi Mwenyezi Mungu akamkufuru hupigwa ndani ya kaburi, akawa ni mwenye kutoa sauti na kilio, kila kiumbe akawa ni mwenye kusikia isipokuwa mwanadamu na jini. Kwa hivyo viumbe vingine wote wanapata kusikia isipokuwa sisi viumbe viwili, mwanadamu na jini. Naam.
Na kuna hikma gani pengine katika hili kwamba mwanadamu na jini hawatoweza kusikia?
Mwanzo wanadamu na jini ndio waliokalifishwa kusimamisha kumwabudu Mwenyezi Mungu, na wakapewa mitihani ya nafsi na shahwa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wenye kulipwa na kufanywa hesabu ni wanadamu na jini, na wenye kuingizwa peponi na motoni ni wanadamu na jini. Lakini viumbe vingine hawataingizwa peponi wala motoni. Mathalan mbuzi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuwa ni wenye hukumu baina mabeberu wawili, mmoja aliyekuwa na pembe na mwingine hakuwa na pembe. Huyu aliyekuwa na pembe akamdhulumu yule ambaye hakuwa na pembe na kumpiga. Siku ya Kiyama yule ambaye hana pembe atapewa pembe, atamwambia mlipiza. Kisha baada hapo anaambiwa kunu turab, kuweni mchanga. Hapo ndo kafiri atakuwa ambaye yuaelekea motoni atakuwa ni mwenye kusema ya laitani kuntu turaba, atasema laiti ningekuwa mchanga.
Ya laitani kuntu turaba.
Hapo ndo atakuwa ni mwenye kusema kuliko mi kuingizwa motoni, afadhali ningekuwa mchanga kama hawa wanyama. Kwa hilo hawa viumbe viwili wamekalifishwa na watakuwa ni wenye kumwabudu Mwenyezi, watakuwa wanatakana kumwabudu Mwenyezi Mungu na waamini. Kando na hayo, hikma nyingine Mtume SAW salam alitaja yeye mwenyewe, kwa nini Mwenyezi Mungu hajaruhusu sisi tupate kusikia yale yanayojiri ndani ya makaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kumbuka katika halaka kwanza halaka za nyuma tuliangazia kwa nini kaburi yatishia. Tukataja miongoni mwa sababu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallam alayhi.
asema yote niliyoona dunia, yale yote ambayo niliyoona, hakuna yanayotishia kama ile ndani ya kaburi. Na huu ni mtume wetu ambaye aliona moto wa Jahannam, lakini asema yale niliyoona katika maisha yangu hakuna yenye kutisha kama yale niliyoona yanayojiri ndani ya kaburi. Kaburi yatishia. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ningemuomba Mwenyezi Mungu ruhusa awajalie mupate kuyaona yale ambayo yanayojiri ndani ya makaburi, lakini naogopa mukipata kuyaona mukatae kuzikana, kwa sababu asema huyu tukimzika atakuwa ni mwenye kupata mateso na adhabu ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
La pili, ulas hikma ni seti kwamba hofu kwamba tusipate kuzikana, kwa sababu ukiona mtu watu wanavyopata adhabu utasema huwa sizikwe abakie. Hasa Mtume sasa anasema lau mungepata kuyaona na ningemwomba Mwenyezi Mungu awaruhusu mpate kuona, lakini hofu yangu mkianza kuyaona mtakataa kuzikana. La pili, sababu hikma ya pili ulama wametaja ni kwamba ni hali ya kustiri hali ya maiti. Mtu amezikwa astirike, tusijue hali yake. Jambo la tatu, nataka uchukue taswira hii Shakombo.
Naam.
Umezika mtu wako. Ulipozika mtu wako na tupata kujua watu yale wanayopata ndani ya kaburi, kisha ukaona mtu wako ulimzika yupata mateso na adhabu, wewe utakaa na raha?
La hasha.
Huwezi kukaa na raha. Sasa katika hikma ya Mwenyezi Mungu kutopata kutuonesha yanayojiri ndani ya kaburi ni kwamba rifqan bina, Iwe ni usahali kwetu sisi. Si kila anayezikwa tunaona yapata mateso, sisi tutakosa raha tuliomo hapa. Katika hikma nyingine ulama wanasema tukipata kuyaona itakuwa si tena ilmu lghaib. Na tulitaja katika darsa au halaka zilizokuwa nyuma ni kwamba katika sifa ya umini, katika ishara ya kwamba wao wana imani ni kwamba wanaamini yaliyofichika. Na tulitaja aya katika Suratul Baqara, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Sifa ya muttaqin ni nini? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna sala. Sasa mwanzo ni kwamba wanaamini ghaibi kisha wanasimamisha swala. Kwa hivyo hii itakuwa si ishara ya takwa.
Naam.
Kwa sababu tayari itakuwa ni mushahada, itakuwa ni yale ambayo mnayoyaona, si yaliyofichika.
Naam.
Kwa hivyo hizi ndo hikma ambazo ulama wametaja kwa haraka, sababu kwa nini wale ambao waliokuwa ndani ya makaburi Mwenyezi Mungu hajatuonesha ama hatujaruhusiwa kuyaona.
Naam, tukirudi baada ya mapumziko, ningependa kugusia swala zima la kuna watu ambao husema wameweza kuona adhabu ndani ya kaburi. Utaweza kutuchorea taswira kamili iwapo hii ni sahihi au si sahihi?
Naam.
Naam, basi kwa maneno hayo ambayo Sheikh wetu ameweza kugusia katika halaka hii yetu, tunachukua mapumziko mafupi, ila usiende mbali, maana tunarudi na mengi ambayo yatakuwa ya manufaa kwako wewe na sisi sote insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika awamu yetu ya pili ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tupate maneno ya kalamu yangu. Mauti ni mawaidha toshelezi kwa muumini. Mwenye kuzingatia basi ajipambe kwa imani. Usijivike upinzani wa amri, bali kumbata dini. Hakuna aloukiritimba wa maisha ila yeye Mannani. Hakuna insani atakayekuwa mchanga ila hayawani. Halahala juhudi kuchuma khairati hapa duniani. Siku ya hisabu, ewe Mola, ijalie tuwe furahani. Naam, ni maneno tu kidogo ya kuweza kukumbushana swala zima la kuzingatia maisha ya mtu katika akhera yake. Kabla tuende kwenye mapumziko, tulikuwa tumesema kuhusiana na watu ambao husema wamepata taswira ya kuona mambo katika kaburi, hususan zile adhabu. Je, kuna uhakika wowote katika hili?
La, hakuna uhakika wote, kwa sababu hii ni jambo la ilmu al-ghaib, na ikiwa mtu ameona basi saa zingine huwa ni majini na mashetani huwachezea watu. Na ulama wanasema pindi unapoona kwamba mathalan umeenda kaburini, kaburi limefunguka, ametoka mtu akakukumbatia, sijui akafanya hivi au akakufukuza, wewe soma Ayatul Kursi. Soma Ayatul Kursi.
Allahu la ilaha
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ahsant. Hii aya tukufu, a'dhamu aya. Unapofika mahali unapoona mambo hayaingii akili. Hata ulama wanasema wale ambao hufanya kini macho, magic show wale, ukisoma Ayatul Kursi haizi kufanya tena, kwa sababu yafanywa kwa usaidizi wa mashetani. Na saa zingine mtu ataenda kaburini, ataona mathalan wengine hupata taswira, mtu ametoka kaburini akawasalimia akawakumbatia, mwingine huja kwa sura ya mtu anayemjua, mwingine akasema mimi ni mtume, mimi ni kadha, mimi ni kadha, na yuko macho. Asome Ayatul Kursi na muombe Mwenyezi Mungu amlinde na maafa shetani, anaone kama atabakia.
Kwa hilo hili halipo kusema kwamba mtu aweza kuona yanayojiri ndani ya kaburi. Na imagine leo mtu apate kujua yale yanayojiri ndani ya kaburi, mtu fulani apata adhabu, watu watakuwa ni wenye kumtaja kwa ubaya, mtoto wenu yule alikuwa hasikii duniani, ndio maana yateseka, ndio maana hivi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa hikma zake yotustiri ili waliokuwa hayo wabaki kwa usalama. Kwa nini? Ni ilmul ghaib, tuamini nani mwenye kwa, itajulikana vipi nani alikuwa muumini wa ukweli na nani sio ukweli. La pili ni rahma kwetu sisi, kwa sababu leo ungekuwa na mtu wako, Mwenyezi Mungu asitujalie, mzazi wako, mtu wako unampenda, mathalan babako, mamako, mke wako, mtoto wako yeteswa ndani ya kaburi, na watu waje kusema hey, ambia nini watu, babake yule pale yupata mateso, inakuwa ni fedheha. Sasa Mwenyezi Mungu kwa rahma zake ajua kwa nini hajatuonesha haya, na watu pia wanaona si ukweli, ni majini na mashaitani. Naam,
Vile vile kwa wale ambao hawatosheleki kwa Sunna na Quran, kwa maneno ambayo yameweza kuandikwa katika vitabu, kiakili au kimantiki tunaweza kuwapatia mwongozo gani?
hili ni jambo sahali. Mtu atasema kwamba yule mtu yuko kaburini amelala, vipi apata adhabu ndani ya kaburi? Ulama wanatoa jawabu sahali iliyokuwa sahali sana, na mtu ikiwa kweli utafuta haki atapata jawabu. Ulama wametoa mfano wa mtu aliyelala, macho yake amefunga, mdomo amefunga, mwili uko sawa, umenyoka, lakini yule mtu katika usingizi yuona hali, mara yuakimbizwa, mara yuko hivi katika ndoto, mpaka akiamka na wasiwasi atakuwa na majasho. Sasa ile ni roho, kwa sababu yale yaliyokuwa akifanyika si mwili wake, mwili uko pale pale, ushaona.
Naam.
Sasa yule ambaye akisema kwamba haamini kwamba kuna adhabu ya kaburi, kwa sababu yule mtu yuko mbele yangu amelala, basi na yule mtu anayeota utasemaje?
Mitihani, maana pia kuna wale huota pengine afukuzwa na simba akaanguka kwenye kitanda.
Ushaona, afukuzwa na simba, mwingine hata akaanguka kutoka kitanda na mtu alikuwa amelala. Kwa hivyo huku ubishi usiokuwa na msingi, na kama mtu ataka jawabu ya kiakili au kimantiki, basi ndo hiyo. Watu huota na mtu akaamka na wasiwasi ya hema, alikuwa akifukuzwa, lakini alikuwa yuko juu ya kitanda amelala. Kwa nini? Au mtoto saa zingine yoota mpaka yoshtuka yualia, akiamka mtoto yualia, kwa nini? Na alikuwa yuko pale pale. Kadhalika adhabu ya kaburi ni hivyo, upata katika roho, katika ile ruh ya mwanadamu. Wallahu ta'ala alam.
Kwa hiyo katika ile kusema kauli kwamba Mungu ailaze roho yake mahala pema, je, kimwongozo wa dini hii nayo inakuwaje?
Sisi hii nafikiri kusema Mwenyezi Mungu alaze roho yake mahali pema, sijui kama ni maneno ya Kiislamu, Allahu a'lam, lakini sisi tumefundishwa ni kumwombea mtu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ipo waj'al qabrahu rawdatan min riyadhil janna, mjalie kaburi lake liwe katika mabustani ya pepo. Ikiwa mtu akusudia kwa lugha ya Kiingereza may his soul rest in peace, akusudia hiyo, haya mengine, lakini sisi tuko na dua maalum ambayo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri mtu awe ni mwenye kujikomesha kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua ya Mtume ndio bora kuliko mtu mwingine.
Allahumma salli wa sallam.
Allahumma salli ala.
Kwa hiyo mwenye kutaja kauli kama hii hukumu yake ni gani?
Siwezi kujua hukumu kwa sababu sijui dhamira yake. Ikiwa kusudia Mwenyezi Mungu ajalie roho yake ilipo mahali pema peponi, basi ni dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kaburi ima ni katika bustani ya pepo au shimo ya moto, ima rawdhatu min riyadhil janna au hufratu min hufari nar. Au ikiwa ni kutaka kuwaiga wasiokuwa Waislamu, may his soul rest in peace au rest in peace au lala salama. Kaburi hali ni tofauti na mtu. Sisi tuna dini yetu na tuna mwenendo wetu na tuna mitindo yetu, hakuna haja ya kuwaiga wasiokuwa Waislamu.
Naam, katika halaka iliyopita tulipeana ahadi ya kutoa sababu ambazo zinachangia mtu kupata adhabu ndani ya kaburi.
Naam.
Naomba katika muda kama huu tupatie sababu kama hizi ni zipi?
Tayeb. Bismillah. Sababu ziko aina mbili. Kuna sababu zinakuja kama jumla, kama mtu amkufuru Mwenyezi Mungu, amaasi Mwenyezi Mungu, mtu mathalan awe ni mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hizi ni sababu za jumla zinazokuja mtu hupata adhabu, lakini kuna sababu hasa.
ambazo ndo nilikuwa nikikusudia nikisema kwamba kuna baadhi ya mambo Muislamu akiyafanya huenda akapata adhabu ndani ya kaburi,
Licha ya kuwa pengine ni Muislamu na alikuwa akifanya ibada.
licha ya kando ni Muislamu. Naam, naam.
Naam.
Sasa sababu hizi ndo nilikuwa ninazikusudia kuyataja. Na labda nitataja hadithi ya kwanza iliyokusanya sababu mbili. Hadithi hii ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, binamu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abdullah babake Al-Abbas na Mtume sallallahu alaihi wasallam babake Abdullah ni mandugu.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Al-Abbas, Abdullah ibn Abbas na Abdul Muttalib, na huyu mtume wetu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba zao ni mandugu. Sasa Abdullah ibn Abbas asema kama ilivyokuja katika hadithi fi sahihi Muslim, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabrayn, siku moja alipita mbele ya kaburi mbili. Alipopita mbele hizo kaburi mbili akasema, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili wanapata adhabu ndani ya kaburi na ni Waislamu. Wama yu'adhabani fi kabir, na hawa wawili hawapati mateso kwa ajili ya mambo makubwa. Ilikuwa ni mambo walikuwa waweza kuachana nayo, yalikuwa ni mambo madogo, lakini walipuuza. Wama yu'adhabani fi kabir, na sababu ya kupata adhabu ndani ya kaburi si kitu kubwa, ni jambo sahali, ilikuwa waweza kuepukana nayo.
Na ni mambo gani haya pengine?
Mambo haya mawili. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika ile kaburi, amma al-awwal fakana yas'a bin namima wa amma al-akharu fakana la yastatiru anil bawl.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa na tabia namima, na nitakuja kueleza namima ni nini.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wa amma al-akhar, huyu alikuwa la yastatiru anil bawl, hajistiri kutokana na mkojo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mti iliyokuwa bado haijakauka, akaidungilia kwa kaburi la kwanza na akaidungilia katika kaburi la pili, na akasema, namuomba Mwenyezi Mungu awahafifishie, awapumzishe kiasi ya hizi mti kukauka, yani wapate kupumzika, kwa sababu hawa wawili wapata adhabu ya kisawasawa.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ama al-awwal fakana yas'a bin namima, huwa kwanza alikuwa na tabia ya namima. Namima ni nini? Hiya naqlu al-kalam liqasdi al-ifsad, ni mtu kunukuu maneno, kuchukua maneno huku kupeleka kule, kuchukua maneno huku kupeleka kule, ili watu watete. Kwa lugha leo tutamwita mfitinaji, au kwa lugha ya Kitanzania ataitwa kidudu mtu. Mtu achukua maneno huku apeleka huku, na mtu achukua maneno huku apeleka huku, ili watu watete.
Wa Mombasa umuita kipikipiki posta.
Pikipiki posta, naam. Watu kama hawa wana adhabu kali ndani ya kaburi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakosana kwa sababu ya maneno yake. Hata kama umekaa mahali watu wanamsema mwenzako ambaye hayuko kwa ubaya, hutakikani kuchukua yale maneno kwa wajua ansemaje, asema hivi na hivi na hivi. Na yeye pia hivi, na yule ambaye hajasikia wachukua maneno wapeleka kuko. Sasa hawa kuna adhabu kali. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachana na adhabu ya kaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata nammam, haingii peponi mtu mfitinaji mwenye kuchukua maneno kupeleka huku na kuchukua maneno kupeleka huyu, haingii peponi.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ulama wakajiuliza, vipi huyu asiingie peponi na ni Muislamu? Ulama wakajibu wakasema, mtu kama huyu sana sana Mwenyezi Mungu hampatii mwisho mzuri, hapati husnul khatima, atakufa katika kifo kilichokuwa baya sana. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuseme uongo katika hali tatu.
Ni zipi hizo tatu?
Nitataja moja tu kwa sababu ya wakati.
Naam.
Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuseme uongo katika hali tatu, moja ikiwa ni watu wakikosana wawili, mathalan mimi na wewe tumekosana, akaja mtu, Mwenyezi Mungu asijalie, akaja mtu akataka kutupatanisha.
Waliyadhu billah. Naam.
Kisha huyo mtu akaja kwangu akaniambia, Sheikh Jamal, hoja Muhammad Shakombo asema tamani muwe marafiki tena, undugu urudi, na hata weza kuwa hata wanilaani kweli, weza kuwa wanilaani, lakini huwa aje kusema uongo kwa maslaha ya kutaka mimi tupatane.
Astaghfirullah.
Kisha mimi niseme simtaki Shakombo hivi mbaya mwovu, kisha huyu atoke aje kwako ambaye Muhammad Shakombo alhabib, huyu Sheikh Jamali bwana asema bwana akupenda na atamani muelewane, ni shetani ndo amepita baina, na ili hali labda mimi nakulani nasema hakuna mtu mwovu. Sasa huyu ameruhusiwa sema uongo ili kupatanisha watu.
Naam.
Sasa sheria imeruhusu mtu kusema uongo kupatanisha watu, huwa haja kukosanisha watu. Na subhanallah, angalia huyu ambaye yafanya tabia ya namima, si ati kwamba yuatoka sehemu kusikia maneno yaja kunukuu maneno ya uongo, yasema maneno ya ukweli alivyosikia. Na ikiwa atakuwa ni mwenye kuzusha uongo, basi ndio itakuwa ni hatari zaidi. Sasa huyu ni chanzo ya watu kukosana. Mume na mke wanakosana kwa sababu ya watu kama hawa. Undugu, mandugu wanakosana kwa sababu ya watu kama hawa. Marafiki, urafiki unaisha kwa sababu ya watu kama hawa. Na wamenukuu maneno ya ukweli, si ya uongo. Ikiwa atasema uongo ni baya zaidi. Ndoa zinavunjika, undugu unaisha, urafiki unapotea. Chanzo ni mtu kama huyu. Mtu kama huyu ni sumu katika jamii na ni shari katika mazingara ya Waislamu, na adhabu yake ni kali. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hili lilikuwa ni jambo dogo, hili tabia angeacha tu, aseme a'udhu billah, mimi hii tabia mbaya naacha.
Naam.
Angeacha ya maneno ya kupeleka maneno huku na huku, angepata adhabu ya kaburi.
Kama kuna ile kauli kwamba alfitnatu ashaddu min alqatl.
Ashaddu min alqatl, fitna.
Basi kwa ajili ya muda tu endelee, maana director huku yanipeleka mbio.
Tayib, sababu ya pili, ya kwanza ametaja ama al-awwal, huyu kana yas'a bin namim, huyu alikuwa akienda kwa watu akipeleka maneno huku na huku. Wa ama al-akhar, huyu wa pili, la yastatiru anil bawl, alikuwa ajistiri kutokana na mkojo. Kivipi? Atasimama akojoe na ile mkojo yatarudia katika nguo zake, na ataenda ataswali vile vile. Au atakuwa ni mwenye kukojoa, katika hali ya kukojoa ajikashifu watu waona tupu yake, na tupu ni heshima na aura ya mtu, na mtu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tujistiri. Sasa huyu hajistiri kutokana na macho ya watu kuona tupu yake, na hajistiri kutokana na najasa yamfikia nguo yake na yuenda kuswali hivyo hivyo.
Naam.
Ilikuwa ni kitu kidogo, alikuwa aache kukojoa katika hali kama hii, alikuwa astiri aura yake. Lakini kuna baadhi ya watu hawapendi siku hizi katika mambo ya kustajabisha, katika ada chafu, kuna nude beach. Kuna baadhi ya sehemu waenda wewe waenda baharini kama ulivyozaliwa na mamako. Hawa watu kuna adhabu ya kaburi na wasubiri.
Subhanallah.
Yani wewe waenda tuputupu mbele ya watu, hafichi aura yake, anapokojoa hafichi aura yake, au anapokojoa hajifichi, hachungi aura yake kutokana na mkojo. Mkojo ile najasa inamrudia katika mavazi yake, naenda yoswali hivyo hivyo na nguo yake na najasa. Na twajua mtu akienda kuswali mbele ya Mwenyezi Mungu lazima awe na tahara aina tatu akiwa Muislamu. Tahara aina tatu: tahara ya mavazi, tahara kutokana na najasa kama ni mtu mwili wake una najasa, kama mtu ameenda haja ndogo haja kubwa, hawezi kwenda kuswali mpaka ajisafishe. Tahara ya mavazi, tahara ya mwili na tahara ya sehemu unaposwali. Mswali unaposwali ikiwa ina mkojo huwezi kuswali.
Naam.
Sasa hizi ndo tahara tatu zinahitajika. Kwa hivyo alhasil, hizi zipo sababu kadhaa mahsus zimekuja kwamba wanapata adhabu ndani ya kaburi, na hizi ndo mbili tulizozitaja na ziko zilizosalia.
Naam, asante, umeweza kututajia mengi ila producer huko ananipeleka mbio. Pengine tu ugusie tu kwa uchache ama sekunde kama 30 matarajio ya kipindi kijacho.
Wako baadhi ya watu ambao watapata adhabu ndani ya kaburi kwa sababu ya baadhi ya vitendo walioyatenda. Tutaangazia zaidi. Tayari tumetaja watu sampuli mbili kulingana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas, na inshallah tutamalizia. Na tunataja si ati kuwatishia watu, tutataja ili watu wawe ni wenye kujiepusha na sifa hizi. Kama una tabia kutetanisha watu na tabia kufitinisha watu, achana nayo. Kama una tabia kukojoa na hujistiri kutokana na najasa au hufichi tupu yako, epukana na tabia kama hizi, kwa sababu it's not worth it.
Naam.
Na
Naam, shukran za dhati Sheikh wetu Sheikh Jamaludin kwa kuweza kugusia kwamba ni jambo muhimu watu kuweza kujiepusha na mambo ambayo yataweza kutupatia adhabu katika kaburi. Basi katika halaka yetu ya leo tumeweza kugusia mengi, ikiwemo kugusia aya pamoja na hadithi ambazo zinazungumzia kuhusiana na swala zima la adhabu ya kaburi. Vile vile tukagusia kuhusiana na watu ambao husema wameweza kupata taswira ya adhabu ndani ya kaburi, na pia tumeweza kugusia cha muhimu sana zile sababu ambazo zinampelekea mtu kupata adhabu ndani ya kaburi hata kama alikuwa muumini au Muislamu. Na kufikia hapo, mie Muhammad Shakombo sina budi kuwaaga katika kipindi chetu cha leo, ili tukutane nanyi tena katika halaka nyingine insha Allah. Na kwa niaba ya wale wote waliohakikisha kwamba kipindi hichi kimeweza kufikia wewe katika hali ambayo ni sawia na mubashara kwako, basi hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema zake, na nawaaga kuambia maasalam. Allah atulinde na atupe mwisho mema insha Allah.